Kwa uchezaji wa Yanga pamoja na Simba, unaweza ukaziona zinaweza zikafika fainali katika michuano ambayo wanashiriki hususan ya Afrika.
Ipi? Usinitie kwenye hiyo dhambi. Simba anajitafuta, Yanga yes atafika fika, kajitahidi nusu. Akifika fainali anaweza, lakini wenyewe washakwambia malengo yao robo. Sio wameongea rais wao.
Naam, kaongea.
Sasa mimi nani niwe muongo? Huyo sio rais wa Yanga tu, ni rais wa klabu zote Afrika. Babu. Yaani Yanga wana malengo makubwa kuliko Al Ahly. Nakuuliza wewe.
Hapana.
Labda mchambueni makenyi ndo msije mkantukana mashabiki wa Yanga. Nakuuliza tu wewe mshabiki wa Yanga. Na kweli wewe ni mdau wa soka. Yanga ana malengo makubwa kuliko Al Ahly. Yanga ana malengo makubwa kuliko Mamelodi Sundowns aliyepeleka mpaka mmiliki wake kwenda kuwa rais wa CAF. Wewe unahisi malengo yao ni yapi? Kwa nadhani kuna vitu, kuna changamoto kama hizo. Wydad Casablanca, timu ambazo zilianza kuwekeza kwenye mpira muda mrefu. Yes, kuna muda zina drop. Tumeona hata Wydad mwaka jana alikuwa flop. Lakini mwaka huu anaweza ka step up kwa sababu kuna class. Unajua kuna form na class. Yanga kwanza waitafute class. Ukishakuwa na class, maana yake una muendelezo wa kufanya vizuri, kusajili vizuri, kubakisha nyota wako kama alivyofanya mwaka jana, kubakisha kina Aziz Ki, kina Diarra, si ndivyo? Alafu baada ya hapo sasa una set sasa form kutokana na class ulionayo, kutokana na mpinzani unayekutana naye. Unaenda una flow, unatoka robo unaenda nusu, unaingia mara kwa mara nusu, pwa pwa pwa, kutoka nusu finali, finali unachukua ubingwa. Yeah.
Kwa hiyo kwa uchezaji wa Yanga, kwa sababu tunaona Yanga uchezaji wao ulivutiwa sana, tuliona hata comment ya
Kwani Yanga wachezaji mwaka jana na mwaka huu, Yanga mwaka jana si ndio ilionekana bora sana?
ulionekana bora zaidi, lakini
Ngoja basi. Dhidi ya Mamelodi walikuwa nyuma ya mpira, mbele ya mpira.
walikuwa nyuma ya mpira sana sana.
Kwa tayari bora bado.
Nisikilize Justin kwanza.
Dakika 180 home and away. Yanga walikuwa mbele ya mpira, nyuma ya mpira dhidi ya Mamelodi.
Walikuwa wanajilinda zaidi.
Bado wafike siku waseme twende tupishane. Na wanaweza. Wanapoelekea, yes, wanaelekea huko. Na iona hiyo nafasi, lakini bado kwa sasa, yeah.
Kwa bado kwa sasa unafikiri wafanye vitu gani ili kuboresha ule ubora wao?
Ni kuendelea kubakisha nyota wao, timu iendelee kujiongezea thamani. Unajua ukiwa na thamani, wawekezaji wanaozidi kuongeza thamani ya klabu yako. Ukiwa na wawekezaji wengi, maanake timu inakuwa na pesa. Wanachama wakishiriki kwenye timu yao moja kwa moja, wakilipia wanachama, wakinunua vifaa vya timu, wakienda uwanjani wakilipia, timu inapanda nini? Thamani. Ikipanda thamani, unabakisha nyota ulionao na unaweza kuleta nyota wengine wakubwa kutoka kila kona ya nchi hii, ya bara hili au nje ya mipaka ya bara la Afrika. Yes.
Naam, tumalize na hili Justin.
Hapo tumeelewana eh?
Naam, tumeelewana.
Kwa ndo class inavyotengenezwa.
Naam, nimekuelewa na watazamaji wamekuelewa.
Kuna fomu ya uwanjani iwe na mwendelezo, kubakia kwenye hizi robo finali, nusu finali kwa mara kwa mara, uweze kuongeza thamani ya klabu yako, manake fedha, wanachama na mashabiki washiriki moja kwa moja kuchangia kwenye klabu yao.
Naam. Ndio.
Alafu ukitoka hapo sasa unaenda unabakisha wale nyota na makocha bora unakuwa nao, alafu unaenda kunyofoa mastaa wa wenzio.
Naam. Naam, hapo nimekuelewa. Kwa Kibu Dennis kuna space wanashindwa kuzitumia vizuri kwenye ubunifu. Hususani unaona mtu anaomba pasi afu anaona kuwa anashindwa kumpa kwa usahihi. Justin, nataka uzungumzie kiufundi kwa hili kocha, kwa sababu ni sio tatizo moja katika mechi ambazo tumezishuhudia kwa macho yetu sisi, wanashindwa namba 10 na namba 8 kutoa pasi kwa wakati, au utakuta namba 8 anakokota mpira anategemea mtu atakuwa kwenye eneo lile, wanashindwa mtu kama huyo. Lakini kwa Ateba juzi tumemuona anajitahidi kuweka kwenye zile space na unaona ana score goli akiwa peke yake kabisa, anawakimbia walinzi. Kwa Ateba unamzungumziaje, lakini pia kwa uchezaji na zile space ambazo wanashindwa kuzitumia vizuri?
Tuanze na shida ya kwanza. Kocha anarudia tena ni mpya, wachezaji bado hawajajuana. Wao kwanza wachezaji hawajajuana. Yaani Joshua Mutale hajajua ubora wa Aweso haswa ni upi. Ili mimi nikianza kuchomoka kama unavyomuita SGR nijue napita kwenye njia ipi. Bado huyo Mukwala hajajua Ahoua anaweza pinpoint passes, yes, kwa upande wa kushoto, kulia au nikiwa kati. Bado wachezaji hawajajuana, kocha bado mpya, timu bado imeparanganya, wachezaji wengi wanafanana aina ya uchezaji, sawa eh? Wamesajili wachezaji wengi sana kwenye eneo la viungo wa ushambuliaji, wengi sana.
Na kila mtu ana potential yake, sikatai, ila bado timu ni mpya. Lakini faida nyingine kwenye hizi timu hizi, wakati coaches wanafundisha, kocha Fadlu ana homework yake lazima ajipe kubwa sana. Kwanza kuendelea kutambua faida ya mchezaji mmoja mmoja kwenye timu yake, ili akichora ile pattern yake ile iweze kuunganika, ajue kabisa akisimama Kibu hapa, Joshua Mutale anatakiwa awepo hapa, akipita humu Kibu lazima Awesu awepo hapa. Sijui kama unanielewa. So kocha Fadlu ana kazi ya kufanya kwenye kiwanja cha mazoezi, na hivi ilivyo nyota wake wengi hawajaenda kwenye vikosi vya timu za taifa, ni faida kwake. Excuse, aendelee kubaki nao, aendelee kufanya homework yake, aendelee kuzungumza pia na wachezaji wake, kwa sababu inawezekana wewe unaona kocha kwamba huyu ni mzuri eneo namba 8, lakini mchezaji akawa ndoto yake au akili yake imekaa kucheza namba 6. Mfano kama Fernandez, tunaona kama anateswa hivi, akili yake imekaa more direct, more mbele, more mbele. So mimi naamini kocha ana kazi ya kufanya nyumbani kwenye kiwanja cha mazoezi dhidi ya wachezaji wake wa Simba. Lakini narudia tena, siwezi kuijaji Simba kwa mechi mbili tatu, bado itaendelea kuunganika na kocha ni mzuri na naamini watakuwa na timu bora. Yes.
Kipindi Yanga wanamchukua Nasri Nabi kuja ndani ya kikosi cha Yanga, alikuwa na maingizo mapya mengi na aliweza kutumia muda mchache sana kuweka timu yake kwenye fomu. Ukilinganisha kocha Nabi pamoja na Fadlu, nafikiri Yanga walifanikiwa sana zaidi wapi katika kutengeneza timu yao kwa haraka?
Makocha wanagawanyika mara tatu. Kwanza kuna mameneja na walimu. Nabi ni mwalimu, ni yule ambaye bora zaidi kwenye kiwanja cha mazoezi. Sijajua ubora wa Fadlu uko wapi, lakini naweza nikakutajia mfano wa kocha wa Ulaya mmoja, Jose Mourinho. Yeye ni manager, anajua kukusanya nyota na kuwatumia wampe matokeo, sio kuwaandaa vizuri sana huko mazoezini. Lakini mtu kama Guardiola ana uwezo wa kumtoa mtu from nowhere akawa kitu. Tumeona anafanya hivyo mara nyingi. Nimemshuhudia hivyo Nabi, kama aliweza kuimprove kiwango cha Faisal kutoka kiungo wa chini na kuwa mshambuliaji na kwenda kuwa mchezaji ambaye anagombania kiatu cha ufungaji bora. Natakiwa tufikirie mara mbili mbili hapa na tutoe credit zake. Umeelewa eh? Gamondi sio mtu anaye improve viwango vya wachezaji. Gamondi yeye anaweza kuunganisha wachezaji ambao anaona potential yao, alafu wao hawaitumii potential yao vizuri inavyotakiwa. Umeona hao makocha watatu tofauti. Kuna mmoja anapenda aletewe vyuma aunganike apate akupe matokeo, Benchika. Sawa? Au Rulani Mokwena. Ukimpa vyuma anaunganisha anakupa jambo. Sawa? Na soka safi kabisa. Alafu kuna Nabi, kuna na Guardiola. Hawa wanaweza kumtoa mchezaji wa kawaida akawa bora mahiri kwenye eneo husika na sehemu husika. Tuliona siku moja Sure Boy akitumika kama namba 6 na akaperform. Umeelewa vizuri eh? Huyo ni Nabi. Ndio maana nimekwambia amemtoa Faisal namba 6 akamfanya namba 10 na amekuwa bora Tanzania. Tuko wote mpaka hapo. Alafu kuna mtu kama Gamondi. Yeye anaweza kukutoa wewe ambaye kiwango chako ni bora, klasi unayo, lakini huoneshi, umezorota. Anaweza kuimprove kiwango chako, anaweza kuchukua nyota akawaunganisha na hawa, anaweza akazichukua potential hizi watoto wadogo hawa akawaunganisha nao. Kwa huyo ana meza vya Nabi, ana meza vya Guardiola. Anaweza kugundua na kuboresha, anaweza kuchukua mastaa na kuwakusanya pamoja na kufanya vizuri. Ndio maana hakutetereka, kapokea tu kwa Nabi, boom, timu imetoa shot. Nabi alistruggle, Nabi alitolewa kwa klabu bingwa akataka kufukuzwa Yanga.
Ndio.
Umeelewa eh? Taratibu timu yake kuanganika ukaona ikawasha moja kwa moja. Gamondi alimchelewesha Pacome, akaambia wewe una shida ya match fitness, uzito, akaimprove kiwango chake, Pacome akatoboa. Nabi na Gamondi, aliyekuwa kocha, aliyekuwa anampenda Azizi ni Nabi ndo alimleta Aziz Ki, alipendekeza. Sawa. Lakini Nabi hakumfaidi Aziz Ki. Gamondi ameimprove uwezo wake wa kufunga, kufanyeje, katoboa. Umeelewa vizuri eh? Mudathiri yes aliletwa na Nabi.
Dirisha dogo 2023. Lakini angalia Gamondi ameingiza mpaka kuingia katika top 5 wa top scorer. Leo hii Mudathiri ni mmoja wa wafungaji bora wa Yanga.
Ndio.
Sio kama naeleweka au nianze upya?
Ndio. Hapana, kitu ambacho nimekuelewa Justin kwamba inategemea na uhitaji wa timu kwa kocha huyo anayohitajika kwa wakati huo.
Ndio maana wenzetu wanapenda kumshirikisha kocha inapofanyika ule mwisho wa msimu, ripoti inaandikwa, kocha anapewa ile ripoti, kama ni kocha alitoka au yeye anaingia au alikuwepo msimu uliopita, anaangalia, bwana mascout, nahitaji mchezaji anayefanania uchezaji wake na Chama kutokana na ripoti. Lakini sisi tunamfananisha Ahoua, mascout wa Simba waliambiwa wakamtafute Ahoua afananie na Chama. Ni kweli playing style zao zinafanana, watu wawili tofauti.
Hapana. Ndio.
Lakini sisi tumekalia kaziba pengo la Chama. Walikuambia wao wanataka kuleta kama Chama. Wameweza scout kuleta mtu kama Chama?
Hapana bado.
Hata Yanga wenyewe hawajamtafuta mtu kama Faisal.
Ndio.
Yes, pengo limezibwa, yes, lakini sio kama la Faisal.
Ndio. Naomba tuligusie hii kwa sababu katika vilabu vyetu vya Tanzania vinavyokuwa tunajua ni viwili, lakini hauwezi kuisahau Azam. Azam wamekuwa wanasajili wachezaji wazuri sana kwa macho, lakini uwanjani wanashindwa kuwapa kile kitu ambacho Watanzania wanahitaji na wana michezo wa Tanzania sana sana. Wanafikiri Azam wanafeli wapi sana sana kupandisha kikosi chao na kukipa thamani ya kikosi?
Sina maana mbaya. Nadhani waendelee kuwepo watu wa mpira eneo la mamlaka kwenye management zao, watu wa mpira haswa, kwa sababu huwezi kuniambia Bruno Ferri na Dabo ni makocha wabaya. Mwaka jana, narudia tena, ligi imechezwa miezi 9 au 10, wamechukua tuzo mara 4 kama nakosea 3 za kocha bora. Alafu wamemtoa Simba nafasi ya pili na kuchukua nafasi ya pili. Wameweza kuingia klabu bingwa barani Afrika. Wamesajili vizuri. Wana nyota mwenye thamani zaidi Tanzania, Faisal Salum. Klabu ina hela, ina facilities. Kinachokosekana pale ni kuwa na watu mahiri kwa watu wa mpira, alafu hao viongozi, hichi tunachokisikia kama ni cha kweli, waachane na mambo ya Simba na Yanga. Wa focus na vision yao, wa focus na vision yao ili zile mission ziweze kuifikia vision yao. There is no mission without vision.
Yeah.
There is no mission without vision. And mission inafuata mpango. Sasa kuna mpango wa muda mfupi na kuna mpango wa muda mrefu. Leo hii tukiuliza Azam mpango wenu wa muda mrefu ni upi? Kufika hatua ya makundi klabu bingwa. Na Mungu hakuwahi kuwa na hiyo vision, lakini aliingia makundi Afrika. Shirikisho, mnakumbuka?
Nakumbuka
Short term plan tu pa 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 hii hapa. Si Azam moja kuingia makundi.
kabisa, na ana timu nzuri.
Hey, sasa sijui hawana vision au sijui vision zao zinakuwa ziko huku Simba na Yanga, I don't know. Wanaingia kwenye vikao vya Simba na Yanga sijui. Kwa kila kitu ambacho wanacho. Na Mungu anaingia kwenye uchumi wa Azam. Eh? Na Mungu anaingia kwenye uchumi wa Azam.
Hapana.
Kama wameweza kumnyofoa wachezaji wa Yanga mara kwa mara. Waliwahi kumpata Frank Dumayo kwa gharama kubwa tukaribia almost milioni 100. Nazungumzia miaka 10 iliyopita huko.
Ndio.
Umeelewa? Leo wamemnyofoa Faisal. Wanashindana kabisa kusanya sajili kali kina Jibril Sila wale kina Sidibe nani. Wachezaji wakubwa kina Akaminko, kina Sospeter Bajana.
Sajili wachezaji kutoka Colombia.
Hey, beki mahiri kabisa yule. Wakati yule Colombia. Basi vision, waachane na Usimba na Yanga, wakomae kwenye vision yao, everything utaenda fresh. Yeah.
Malengo wanakosa ya kuelekea mbele.
Sasa hapo ndo nataka kuwasemea. Sasa ndio malengo yao wanawapeleka huku. Sijajua. Kwa sababu si Dube aliwahi kuongea Dube. Akasema tunafungwa na timu, viongozi wanashangilia. Hey.
Wana Simba na Yanga. Kwa Faisal kuna habari ambazo zinasambaa sambaa, sijajua kama ni za kweli au sizanie, lakini sisi tunataka tujadili kwa namna tofauti. Faisal ni mchezaji ambaye ukimuona unajua kabisa huyu mchezaji anabidi awe timu ambayo kuna sehemu fulani ataonekana kufika mbali zaidi kwa Azam inavyoenda na mwenendo wake.
Unamshauri vipi Faisal aendelee kubaki pale au kama anataka maendeleo zaidi aweze kutoka tofauti na Azam?
Kama kuonekana Faisal alishindwa kula ugali na sukari, akaamua kwenda kula ice cream na mikate na pesa anaipata, anakula ice cream, anakula mikate, anapanda boti kama daladala sasa hivi kwenda Zanzibar, ana nyumba na gari kali, superstar, ana mafanikio uwanjani, pesa anayo. Akili yake iliamua na management yake wanaomzunguka kwamba atafute pesa, wacha aendelee kutafuta pesa. Kama alikuwa anataka kuhusiana na career, tunazungumzia, mimi na uhakika Yanga ile ya Faisal anaondoka ya Nabi, kama Faisal angekuwepo na Aucho asingekuwa na zile kadi, Yanga ungekuwa mabingwa pengine wa kombe la shirikisho. Hakika na hapa fomu aliyokuwa nayo Faisal kabla ya Novemba kudinda, Aucho, Mayele, hivi pale walifika fainali ambao wametoka kwa tofauti ya goli la kikanuni.
Ugenini.
Faisal, Aucho wangekuwepo fainali zile, mechi ilikuwa inaisha hapo Benjamin. Faisal angepiga mijiwe hapo balaa. Ile 2-1 Benjamin. Faisal. Ah, jamani. Faisal, mnakumbuka Faisal? Ule moto ule wa msimu ule. Ana assist 4, goli chuma 5 Novemba. Alikuwa wa moto. Hey. Faisal si beauty beauty ile. Mamake mjue amepigwa Mwanza huko. Mniacheni bwana kidogo bwana. Wewe mafasi.
Kwa Faisal ameshindwa kuitumia nafasi yeye mwenyewe ya mafanikio.
Ah, sasa yeye akaona kwamba kwa muda huu sio career, ni fedha. Kaifuata fedha. Mimi I second him. Timu yake, management yake imeona hiyo sawa. Sitaki kuingia hiyo dhambi, ila ushauri wangu kuna fedha afu kuna career yako.
Naam.
Mimi ningekaa kwenye career yake. Kwa sababu milioni 18 Yanga ingechelewa tu, lakini wangempa.
Nataka uachie neno moja wana michezo waweze kukuelewa ili vilabu vyetu viweze kukua na kufika mbali, wafanye nini kuvote kwa ujumla, kwa sababu tumeona kuna nafasi zile ambazo wanapoteza wakiingia nafasi ya nne, kuna Azam, kuna Coast Namungo, utakuta anaingia wachezaji wengine biashara, alishindwa kufika kule kwenye timu ugenini, alikuwa tele anaongoza vizuri.
Timu washashindwa kwenda pia.
Yeah.
Okay, mimi tuanzie kwenye hizi taasisi zenyewe za michezo, mashirikisho, vyama vya mpira wa miguu, vyama vya michezo ya aina yote, wadau wa michezo ambao ndo mashabiki, wachambuzi na watu wengine. Kwanza tupende michezo. Kwanza tupende michezo. Pili, kwenye kupenda michezo kuna kufuatilia na hisia na mapenzi. Kama wewe una hisia na klabu yako, basi hakikisha klabu yako iko kwenye mchezo fulani. Kwa ule mchezo ndio usababisha klabu yako iwepo. Penda huo mchezo kwanza, sawa eh? Alafu nenda kwenye klabu yako. Ukienda kwenye klabu sasa ndio unaenda kusupport. Ukumbuke kwamba kila jambo zuri lina thamani. Kila jambo zuri lina thamani. Thamani ni nini? Ni wewe sasa kuwa na ushiriki wa moja kwa moja na hiyo klabu yako. Kashiriki kwenye klabu yako. Sawa? Hakikisha wewe ni mwanachama hai ambaye umejiandikisha, umejisajili kwa maana, na unalipia ada za wanachama. Hakikisha una vifaa vyote unanunua vya michezo kutokana na gharama ambayo unaweza kumudu. Hakikisha unapopata nafasi ya kwenda kutazama mechi, nenda kalipie tiketi hata kama 2000 au buku, katazame mechi. Klabu itaingiza kitu kutoka kwako. Ule ndio ushiriki wa moja kwa moja. Ili sasa upate nafasi ya kuhoji. Na nyinyi ambao mnasemaga ni wanachama mnaolipiwa kadi, lipeni kwa fedha zenu. Tuache kulipiwa afu uje ulopoke kwenye vyombo vya habari kusifia hiyo klabu kwa sababu inakulipia safari ya kwenda mkoani, sijui kununuliwa jezi. Lipia kwa hela yako ili uone uchungu kama Mchome. Mchome alipiwi na mtu, ndio maana anaona uchungu sana anaongea. Mimi ni hiyo tu nimeshauri.